Wapendwa wa City Cobra TV, Alain Idrissa Le Padri pamoja na Tony, tunawakaribisha tena kwa ndani ya kipindi chetu kinachoitwa Utamaduni wa Kwetu. Utamaduni wa Kwetu ni kipindi ambacho kimekuja kufahamisha watu ambao wamekomea bila kusifahamu mila zao na bila kujua desturi za kabila zao, na ndio maana City Cobra TV tumewaza na kusema inabidi tunawaletea kipindi cha kuwafundisha kunako kabila yenu. Watazamaji wapendwa, na siku ya leo kipindi chetu tutakuwa wenye kuanza na kabila ya Wamushi. Kabila ya Bashi inapatikana wapi ulimwenguni? Kabila ya Washi ni kabila ambayo ilianza toka mwaka gani? Na kabila ya Washi leo tutakuwa wenye kufahamu Wamushi banaoa vipi, Wamushi ni wajirani na kabila ingine gani, Wamushi wanaishije na ni chakula gani ambacho Wamushi wanakuwa wenye kukula. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, ningependelea usio mwenye kuondoka kwenye TV yako, sababu mambo mazuri yanakuwa yenye kuingia na mambo mazuri yanakuwa yenye kufika. Natasha Official, usiwe mwenye kusahau kushare kipindi chetu cha City Cobra TV, sababu wengi hamjui kabila zenu na wengi hamjui desturi za kabila zenu na wengi hamjui kama kabila yenu wanaowaka vipi. Unakuta msichana anapopata mchumba, mchumba anakuwa mwenye kumuuliza swali, kabila yenu wanaowaka vipi? Mtoto wa mwanamke hajui gisi tamueleza mchumba wake. Kwa hiyo siku ya leo usiwe mwenye kuondoka, majibu ya maswali yako yako hapa hapa kwenye kipindi chetu cha City Cobra na utamaduni wa kwetu. Mimi ni Alain Idrissa Le Padri, na kwa hiyo siku ya leo nitakuwa mwenye kumkaribisha, niko na mwalikwa ambaye ataingia hapa pembeni yangu, mtakuwa mwenye kugundua, sababu sitazungumza haya maneno mimi peke yangu, lakini naye mwalikwa ambaye atakuwa mwenye kuwafahamisha nyinyi ambapo mlipo ulimwenguni mzima. Siku ya leo mtapata majibu ya haya maswali yoyote. Alain Idrissa Le Padri na Tony Lepro nyuma ya makamera atakuwa mwenye kupeperusha kipindi hewani, wanamuita Jabless Strong Sharif City Cobra. Msichoke, tunasema tena karibu kwa kipindi chetu City Cobra na utamaduni wa kwetu. Twende basi. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, gisi niliwaambia mwanzo ya kipindi chetu ya kwamba siku ya leo mambo ambayo tutayazungumzia na leo tunatembelea kabila ya Bamushi na kutembea tembea nimekuta na kiongozi mkubwa ambaye yuko pembeni yangu na mtakuwa mwenye mkugundua peke yenu mtampata. Atakuwa mwenye kutuelezea mambo fulani fulani ambayo kwamba tutamuuliza, ambayo nyinyi watazamaji mlituambia tuweze tukamuuliza. Jambo papa.
Jambo sana bwana journalist.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Shangalume Charles Papa Abu.
Papa Abu Shangalume Charles. Papa Abu, wewe vile ni Mushi?
Mimi niko Mushi 100%.
100%. Sasa 100% ndio wae na 50%.
100% ndio kusema nazaliwa na baba Mushi na mama Mushi.
Ah, ule ndio 100% huko kipande kipande.
Ndio.
Sasa gisi huko Mushi tunasalimiana mkimushi kwanza, nione kama ndajaribu kijua. Mianzi michi.
Murula.
Mjoo ukisema emurula.
Murula kuduruku. Ndio kusema kama mambo yote iko steady, hakuna shida.
Na yani sasa nakusikwambia mtu unalamuka, ulilala ulamuka mkimushi wanasema namna gani?
Kama zusire kuri mwalazire.
Hey, azuka kabisa, tumeshukuru sana kuangalia jinsi leo tumepata ambaye atakuwa mwenye kuwafundisha nyinyi watazamaji wapendwa kunako kabila ya Bamushi. Mzee wangu, tunataka tujue hii kabila ya Bamushi inapatikana wapi ulimwenguni?
Kabila ya Bamushi inapatikana nafasi yote ulimwenguni, lakini sana sana shie ni watu tunapatikana mzone ya Walungu, tuko mzone ya Kabare na tuko mzone ya Kalehe.
Zone ya Kalehe.
Yes.
Sasa ile yote iko mu province gani?
Ya Sud Kivu. Sud Kivu donc Bukavu.
Yeah. Watazamaji wapendwa, na ni yeye ambaye mnaangalia gisi kila mambo anakielewa kabisa. Sasa mzee, tumetaka tujue mnamo historia za Bamushi. Bamushi Ni kabila ambayo umetuambia ambapo inapatikana sasa, na umeweza tupatia situation géographique ya Bamushi. Kabla hatujaendelea na tujaingia ndani ndani ya kiini, tunataka unaweza kutufasiria kidogo kabila ya Bamushi inakuwa yenye kuoa namna gani? Vitu gani ambayo mwanaume anapasha peleka kwa mwanamke, wanawaka hivi, naomba hivi, naomba hivi. Tunataka tufahamishe ili watazamaji wetu wakuwe wenye kugundua.
Asante bwana journaliste Ale, nafurahi sana paske unanipoze question ya mzuri sana. Sisi Bamushi tunaoa na ngombe. Ile ngombe ni ya maziwa surtout, hatupendake kuoa na ngombe ya dume. Juu mwanamke anatoka kwa maziwa na ngombe ya dume ndio inafanya kila kitu yote.
Yeah.
Ya pili, kuna kwa nyingine wanasema mbuzi zinasindikiza ile ngombe. Zile zinakuwa mbuzi mbili tatu, ni chakula yenye inasindikiza ile ngombe. Ya tatu ni mbuzi yenye inaenda inasindikiza ile ngombe, ile mbuzi wanaita nakasha.
Nakasha.
Hiyo nakasha ni mbuzi yenye inakuwa ya mamukwe ya mutu. Ya ine ni majembe. Zile jembe banazipatiaka bashangazi. Bashangazi, unaona shi Bamushi tunapenda lima sana. Na kama tunaishi sana shi Bamushi ni juu ya kulima na kufuga.
Ya kulima.
Ya tatu, ya mwisho, hautakosa nguo ya mamukwe yako na nguo ya baba na njoo basi.
Yeah. Yes.
Na pale sasa hautakosa na kasiksi junjo yetu ya asili.
Yeah. Yeah, ndio kinywaji asili.
Ya asili kasiksi. Kasiksi kabisa banaitia mkabehe. Unaikunywa unasikia tuka.
Kabehe ni mzee wangu Kabehe. Na huo kajina mwana anasema pale Nakasha. Sasa
Nakasha ni mbuzi yenye banapatiaka mama wa mtoto. Donc huyu ndio anasema hii mbuzi mama mwenye alisumbuka akuzala ule mtoto, amemkomalisha, anafanya kila kitu yote, njo banasema nani ya remerciement kwa mama. Njo banampatia ile mbuzi iko nani cadeau special ya mbuzi kabisa.
Yeah.
Kabe ni iko sa sorte ya kopo meni yetu ya asili. Banakunyia mo ka 6. Ka 6 ukikunyia mkopo haitakuwa butamu. Meni kabe banaitengeneza na muti.
Yeah.
Njo unaikunywa nasikia uko mzuri sana.
Papa Bwile Kabe unaweza kuwa nayo hapa watazamaji waweze kuiona kama haiko karibu.
Ile kabe kwa size sina nayo tayari, lakini ala
Kwa mara nyingine tukarudi Kabe itakuwa.
itakuwa iko.
Sasa acha tukuulize swali moja. Tukataka tujue historia ya Bamushi, historia ya Bamushi kisi ulipasha patia situation géographique kisi wanaowaka. Acha mbele twende. Kijana wa Mushi anastahiki kuoa akishafika umri wa miaka ngapi? Na mwanamke anapasha kuolewa akishafika umri wa miaka ngapi?
Asante sana. Kufuatana na desturi yetu, na hatuwezi pinga desturi ya nchi yetu, kijana wa Mushi anapasha oa ku miaka 18 na msika naye ni miaka 18. Ile wakati mtoto amemaliza masomo pale sasa anajitahidi sasa kukuwa responsable. Responsable kwa kitu tunaweza isema mulugha yetu ya Kishi, hautaisikia juu hauko Mushi sana.
Ungesema tu watazamaji wasikie, sababu watazamaji wako wanatufuatilia saa hii.
Responsable donc ni ile sasa mtoto alishakuwa kama naye anahashaga okuchikula omu matumu yene omatumu komanyira itumu
Umu matumu. Simani.
itumu donc ahabwine hali shida akwani achikule ho yene.
Okay.
Muntu abage responsable abage mulumenkana wakajira ebyakanagira byoshi. Donc mwanaume mwenye anastahili kukuwa kiongozi na tena responsable mwake.
Okay. O mwana wa Mushi mu prévoyant.
Muprevoya.
Sasa kwa hiyo tukataka tujue, kuna swali sababu watazamaji wanafurahi kuona gisi wako wanaelimika na kuna kulinda utamaduni wao kutokana na ujuzi ambao Mungu alikujalia kuwa nao. Na niko na swali moja ambayo nikataka nijue. Mwami wa kwanza wa Bamushi, mwami wa kwanza wa Bamushi ilikuwa ni jina yake nani? Kama unaweza tupatia succession ya bamwami gisi balikuwaka mpaka gisi kama au kama itawezekana tuambie mwami wa kwanza, wa pili, wa tatu akaolewa na fulani, kisha na mwami wa sai mwenye iko ambaye iko na ongoza Bamushi wanamuita nani?
Yes, mwami wa kwanza kwa sai descendance yetu shi Bamushi ni mwami Rwabugiri. Le Rwabugiri akazala mwami Kabare.
Mwami Kabare naye akazala Lirangwe. Lakini mwami sana sana wa bami wetu ni yeye Lirangwe akazala Lirangwe njo mwami wa Bamushi kwa saizi ni wa Walungu. Mwami wa Kabare ni wa Kabare. Sasa wale bazazi ba mwami yetu njo benye mimi naweza kuambia kwa saizi mekuna kwa succession yabo ba mingi banisha kufa. Kwa sai mimi najua Databa iko pale weza 3 ni mwami wa Ngweshe. Mwami wa Kaziba alikufa hapa juzi juzi, lakini tuko na wengine mwami wetu alilunga hapa juzi naye iko pale. Mwami wa Kabare iko pale naye iko tayari. Na mwami Shosho wa Kale naye iko. Njo benyi bangali viva benyi biko hai bale ni bamwami betu benyi tunaheshimia sana.
Sasa niko nasikiaka kuna kwaka makabila fulani ambazo ni shaka wai sikia sikia kwa kupita eti zile makabila zinakwaka na balozi babo, ni mababu wao wenye wanataka wanaabudu. Sasa tunasikia Barega yuko na Kimbirigiti, sijui kama yuko na Walia Ngombe, sijui kama watu gani. Sasa na kabila ya Bamushi nayo inakuwaka na mulozi wao mwenye anakuwaka pale kuwalinda.
Liangombe ni njo mushi nani? Liangombe ni wakubushi,
Liangombe ndio mulozi wa Bamushi.
njo mulozi wa bamushi.
Batamuita mulozi Mungu wa Bamushi.
Hatuwezi sema donc ni mujinji.
Mujinji.
Hatuwezi muita mulozi, tunamuita mujinji. Mujinji ni ule mwenye anasindikizaka bamwami. Ule njo anasema ewa acha ni Liangombe nimuulize nifanye hivi. Liangombe njo wa bamushi.
Okay, Liangombe. Kumbe Liangombe gisi wale yuko na Kimbirigiti au yuko na nani? Sasa tukataka tujue kabila ya Bamushi. Hii kabila ya Bamushi, mtoto wa kwanza banamuita jina gani ya Bamushi? Bamapasa ya Bamushi banabaita namna gani? Na mtoto wa mwisho anaitwa jina gani Mukishi?
Mtoto wa kwanza banamwita Mukishi Emfula. Emfula. Emfula iye mwana murangiriza wo mulume okubashi. Donc ile saa baba kama baba anakufa, ule njo anapasha kuwa responsable, anapasha rizi kumali ya babake iyo mfula. Ukizala mapasa banakuhamagala chikuru erijito. Chikuru donc ule mwana oburo gwa burangiriza, donc ule mwalizaliwa wa kwanza. Chito njo mloko yake.
Okay.
Ule wa mwisho yebadira muziba. Omuziba nkokula nani hano ndi hano ndi muziba munda ya nyama sibaka bafire. Na mukani alinya batrwa.
Nyabatrua.
Abusiri abana basharu banafadi lakini tuliba shabatrwa.
Aya, pale sisikie pale watazamaji wa Mushi wananisikia, lakini alele padri ajielewe kabisa. Mimi na tu mianzi minja mwalegerere mwazukire basi. Sasa kwa hiyo kiongozi, nikataka niko na swali ambayo nilikuwa nataka niseme. Je, desturi ishakabadilika gisi bamushi ya zamani walikuwa banaoa na gisi bamushi wa masiku banaanza kaoa? Kuna kitu fulani fulani ambacho kishakaharibika ama mile ngali vile vile?
Mila yetu kwa saizi bado kubadilika. Juu ba mwami yetu habayatuambia tubadilishe. Ni mangombe tu njo tungali naoa nazo.
Vile vile tukisigiso ulitufasirie.
Ndiyo. Donc kila mambo yote ingali tu pale pale. Shie tu hatuko hapa juu ya kupinga mila ya kwetu. Hata ukiona si kwetu kama haulete zile ngombe za kutembea, kuna ziona unafungaka kamba mbili ya kuonesha kama ziko Mkikuyu vala eresma.
Inakuonyesha kama ziko Mkikuyu. Sasa nilikuwa nataka nielewe. Ulituelezea gisi mnaowaka kuna kuwaka kinywaji ambacho mnapelekeaka mnaletaka sasa mnaenda oa kile kinywaji kinapasha kuwa. Yaani hata ukuwe Muislamu, ukuwe Katolika, ukuwe nani, dini haiwezi zuia mila yenu. Dini haiwezi kazuia.
Dini haizizuia mila yetu.
Sasa tukataka tujue kiongozi, utufasirie gisi ka 6 inatengenezewaka. Hata na mie kama siko Mushi, lakini kutokana na mafasirio utanipa, ndarudi nyumbani natengeneza ka 6.
Okay, kasiksi banaitengeneza hivi bwana journalist Alain. Kuko migomba banaita mukamara.
Mukamara.
Hiyo migomba inatoa Nani ndizi hiyo, ndizi kikomala banaitalika. Kuitalika inaweza maliza juma moya wala juma moya na siku 3 hivi. Banaleta maliza, banakia leta mukenzi. Bana ile mukenzi na banaleta mayani, njo banaanza kamula.
Mkenzi njo ya sasa.
Mukenzi njo fasi kwenye banakamuliaka ile kasiksi, kisha inatosha mtobe. Sasa inatosha mtobe, banauza. Tunatafutisha benye banaita mujimbi. Mujimbi iko déchet ya mutama, na njo maana mwenye anakunywa ka 6 unamwona sana nepaka. Yes, parce que kwanza wewe peke unaona jo ni kunywa ka 6, na njo maana sitingizike.
Make mpaka songa na kunyaka ka 6.
Nikipata ka 6 mimi naweza ikunywa parce que ni pombe yetu ya asili.
Ai. Sasa kama ni asili, kesho ndakuja hapa nyumbani unitengenezee tena, utaambia nyoni ile tukuikuta kabehe na ka 6 utaikunya pamoja.
Tutaikunywa pamoja hapa nyumbani.
Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, msiondoke sababu kesho tuko tunakuja kunya nini ka 6 mukabehe.
Mkabehe.
Sasa acha kiongozi nikuulize swali nyingine. Sababu leo watu wengi naona hawatoke karibu na ma TV yao, biko wanasikiliza kabila ya Bamushi inaishije. Sasa nijue kutokana na mavita kabila ya Bamushi ma village yabo ishaka wahi pata shida fulani fulani kule kuwele kama Kabare, Walungu, Kalehe. Kuna shida fulani ambayo hiyo kabila ishawahi kupata kule juu ya mavita vita, sababu hali iko mbaya siku hizi.
Tunapata mashida sana tena sana tena sana. Shida ya kwanza tulipata mzone ya Walungu ilikuwa shida ya mauaji, ilikuwa kiolela sana. Ile mauaji bandugu yetu Banteramwe baliwa watu sana pale Walungu. Batu balikufa, balikufa, balikufa mpaka tukasumbuka. Ukipita munjia ya Kalehe, mwa ile banjia ya kwenda Kalehe tunapataka mashida sana. Bamushi banasumbuka sana. Unajua ni mushi, yeye ni mtu mwenye anatafutisha sana. Banasema mushi na msumba.
Na
Ni mtu mwenye halali na hapendi mazarau. Kwenye alipita kwa anapita mwapori kule kupori, anakutaka na wewe wajambazi wanasumbuka sana. Juu fasi kwenye banaita Kaniola tunasumbuka sana. Uko naenda fasi banaita Mugogo, kuko fasi kwenye hawezi pita fasi banaita Muchidao. Mwa ile muko wajambazi sana. Bamushi banasumbuka.
maka ndio zone rouge.
Zone rouge. Ukienda tuseme njia ya unataenda mu njia za Uvira, unafika mu nani Mungomo, Plaine de la Ruzizi, mutasumbuka sana.
Ngomo, Plaine de la Ruzizi. Naona Ngomo, lakini hii masiku ishatengenezwa vizuri. Nilisikia sema rais alitia kabla hajatoka alikuwa ametia nani Kabulimbo.
Ndio ile banaanza kabisa, balitaidi sana. Na tunamshukuru sana rais.
Yeah.
Na Mungu ambariki na anabariki ba mwami yetu.
Yeah.
Siwezi kuwa nasahau mwami wangu.
Mwami kabisa kwa msahau ni hatari, utapata laana hapa.
Ya pili unataenda Kaziba Munyafunze. Hiyo nayo inakuwa fasi ya hatari sana. Donc na shie kwetu tulipata mashida fulani fulani kwa mauaji sana. Na wenyewe wanaleta ile mashida hatujui kwenyewe wanatokea. Ni wajambazi wanakuwa pori sana.
Sasa mzee, acha nikuulize kaswali. Utajiri gani ambayo Wamushi banakuwaka nayo? Katika anasema sababu kuna wengine nasema shie tunajivunia Kaoro. Shie tunakuwa na utajiri wa hii, shie tunakuwa na utajiri wa hii. Sasa utajiri gani ambao kabila ya Bamushi ndio wanakuwaka nayo?
Wamushi wiko na utajiri sana sana migomba na kulima.
Yaani fitika.
Yese bamushi biko na utajiri wa migomba, banalima na banafuga. Jo bamushi nabo quelque part biko na nani mulume munene ni ferme za bamushi. Mu plaine ya Ruzizi ile nani munakuwaka mafasi kwenye tunalima mchele, tunalima makasiksi sanje ya kwenda Kalehe, Kabamba, Katana, kule antuka na Ijwi njo kwenye ile Ijwi njo na fournir kasiksi sana kumhanzi nina fournir sana sana mu bushi mzima.
Sasa tunataka tujue langue, yani lulimi original, yani lugha ya haki ya Bamushi ni lugha gani? Yani lugha original ya Bamushi inakuwa lugha gani?
Ni mashi tu. Ni mashi tu, mashi.
Sasa hapo hapo kabla sijaendelea, ni kabila gani ambazo ni wajirani, yani wanaishi undugu sana na kabila ya Bamushi?
Tuko na Barega, tuko na Banyindu. Unaona Munyindu? Munyindu anazaliwa na Murega na Mushi. Unanifuata pale?
Mimi nakuelewa.
Bajirani sana na wale. Barega na Banyindu. Na nikisema Murega, donc Murega wa Shabunda, Murega wa Mwenga, ndio benye tuko nabo bajirani sana.
Mwenga.
Munjia za Kalehe, bakose tuko na bajirani batu ya Walikale, Bakumu, nao ni bajirani yetu.
Bakumu ya Bakumu. Na Batembo.
Batembo antuka ni bajirani yetu. Kwanza bakiongea Kitembo hapa na mimi ndasikia. Kitembo na Kishi iko presque sawa.
Na Banyamulenge amuko ba
Banyamulenge ndio tuko bajirani, mimi biko bajirani sana ya Bavira.
Bavira ya.
Shi tuko mbali sana na nani, lakini ndio kwenye tuko bajirani munjia za kwetu nani Kaziba, fasi mwa banaita kumashekesheke Bijombo. Juu Kaziba na Bijombo, tuko bajirani pale. Na Rwanda Cyangugu hapa Rwanda, na tuko bajirani pale. Juu na nani nani ngambo za Ijwi, bajirani yetu ni Banyarwanda, kuvuka.
Yani sasa hapa njoo kitu vinawaka chemani. Nikataka nijue, yani Muhavu ni Mushi.
Muhavu ni Mushi. Muhavu ni Mushi.
Bona Wahavu wanasalimianaka mwazukire?
Unajua juu ya nini mianzi michi mazukire iko sawa sawa tu. Me lakini to kuko to ya Kizibaziba, ya Kihavu, na to ya Mushi wa Ngweshe. Njo ile me shibote ni mtu wa baba moja.
Sasa unaya kabila mwa, yani huku kwetu tuwe Uganda, tuwe duniani nzima, abajwe ba Mushi. Bana baitaka bote Banyabungo. Kwa nini Mushi anaitwa Munyabungo?
Ile jina ya Banyabungo ni mwenye anaona Munyabungo juu Munyabungo iko mprevoya. Ni bongo ile metu na yati ni bamushi ile jina ya Banyabungo koko mwenye alipenda azalalishe kabila yetu, me hatuko Banyabongo. Ona Banyabungo wanasema Banyabongo aseshindi tunasema bongo sana. Ile hatuireconnaître.
Mimi niwaka najua mie Bungo ni kasagi sika vile sasa munyaka Wanyakalehe, Wanya Walungu, Wanyamulenge.
Hapana.
Kumbe ni
Yani tu mtu mwenye alipenda tu iko sawa vile masorte kakazarau.
Okay.
Juu na mimi hapo kuniambia iko Munyabungo, mimi sitasirika, lakini mimi nasikia ka kitu kidogo.
Kakitu mwa hivi unakuwa sasa unanizarau.
Unakuwa sasa unanizarau. Mimi ukiniambia uko Mushi pale bwana. Nitakuuzia na ka 6 wa.
Mushi, ni sika 6 uko Mushi papa.
Nikwambia bwana journalist ale utakuya utakunywa ka 6 mkabehe.
Na tuko tunaendelea, tukataka tujue chakula original. Ni chakula gani yenye Mushi kama hayakula anaonaka hayakula?
Kama Mushi hayakula ku maziwa na bijumba mashanza, donc pale hayakula kitu. Kama unaona mimi Mushi mimi nafika kwako chakula unanitayarishia mashanza na vijumba, bijumbu. Me mwingine mwanaanza kigeuza sasa kijumba, me bijumbu.
Bijumbu mumu.
Lugha yetu ya Kishi.
Nyo bijumbu. Juu mimi na yeye mananda wanaweza kasemba iteka.
Ndio bijumbu. Shie ni bijumbu. Kuna niletee bijumbu na maziwa mashanza. Ile na nigunjo.
Igunjo.
Igunjo tonke njo ile mai yenye inatoka kama ile maziwa. Unaikulia bugali ya mutama.
Hey.
Bugali ya mutama. Ay, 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 papa.
Pale utasahau hata kama uko kiongozi.
Utasahau kabisa.
City Cobra, tunataka na wewe Sharif utuambie kama kijumbu banaitaka namna gani mulugha yako na mulugha yako ama mkabila yako, na wewe banawaka namna gani, utuachie kwa Jobless, usahau kuacha hapo comment pamoja na Tony Le Pro. Sasa kiongozi, tunataka tujue kwa swali ya kuendelea, mnafanyaka aje ya kuweza kulinda sasa hivi, sababu hapa tuko Uganda, hatuko Kongo ama hatuko Walungu, hatuko Kabare. Sababu na mtu mwenye uko Bukavu. Watazamaji wapendwa, yeye ni mwami na saa hii tuko ndani ya ufugo wake, sababu anakwambia Bamushi banapenda sana kulima, na ndio maana angalia tuko chini ya mti ya nini, mti ya hembe, na pembeni yangu kwa mti ya nini, ya avocado, na karibu yangu kunapatikana mabata. Sababu alituambia kabila ya Bamushi banaishi kwa kufanya nini?
Kwa kulima na kwa kuwa nini katika ufugo. Sasa na mambuzi ziko kule. Ziko wapi?
Ziko mferme saa hizi zitarudia jioni.
Sasa hapa tuko Uganda. Mnafanyaka namna gani juu muweze kulinda utamaduni wenu na muweze kulinda kabila yenu na muweze kila kitu hapa ndani ya nchi ya Uganda? Njia gani mnafanyaka juu muweze kulinda vile vitu?
Okay, hapa Uganda, nchi ya Uganda hapa gisi tunaweza kutanana. Mi binafsi mi nilianzisha Chinyabuguma hapa. Ile Chinyabuguma ni Chinyabuguma ni muungano ya Wamushi wenyewe wanakutanana hapa nchi za Uganda.
Chinyabugu manje kusema?
Tunafanyaka mareunion wala meeting limoya ku mwezi. Ile meeting tunaongea mo juu ya mila ya kwetu, na kama kutakuwa mwenye atalunga mwenye alipata shida fulani fulani, ile inatusaidiaka. Na tukiona mtu mwenye anatafuta leta shida ku bengine, ku sisi binafsi, ku makabila zingine, tunamkalisha pamoja, tunamwambia mwenendo yako sio nzuri. Hapa kwenye bali tukaribisha Uganda, tunapasha furahia president na mwami wa hapa Uganda.
Ndiyo.
Hatupashi leta fuyo kwenye tunaenda.
Yani kuheshimia na nyie mila za watu.
Yese tunaheshimia mila za watu notama na tunakutana bandugu yetu Babembe, tunakutana Bafulero, bale bote tunaikala nabo bila problem. Na lakini tunakutanaka na mpaka saa hizi tuko na mutualite kabambi nayo mu vile ya kapitale ya Kampala ndio.
Ya capital Kampala.
Na kila wakati tunawasiliana kupitia mtandao.
Yani wewe ndio president Kinyabuguma Uganda mzima ama district ya Kyegegwa?
Mu district ya Kyegegwa juu mnaona na mimi nishachoka, mimi namaliza, nilianza Chinyabuguma kuna kwa miaka 10. Njo hapa juzi tulifanya election, nikakabizi batu me bakanifanya comme sénateur à vie.
Yeah.
Donc sénateur à vie niko mshauri mkubwa kufuatana na miaka yenye nishatumikia Chinyabuguma hapa hivi. Kuko mwingine president mwenye anaikala Kampala, naye anakuyaka kila mara na njoo ikia tushimika.
Banamuita nani?
Banamuita Pole.
Paulin.
Yes.
Na Pasteur Musa nani anakuwa Mkinyabuguma?
Pastor Musa ndiyo naye anakuwaka Mchinyabuguma, naye anakuwa
Sasa nani ndio president wa Kinyabuguma hapa kwetu mu district ya Kyegegwa?
mu district ya Kyegegwa.
Sasa hii mwenye ulikabidhi kiongozi ama tupatie hata jina ya watu wanne mkomite.
Ndiyo kwa saa hizi mimi naweza kuambia tuko na Pasteur Baraka Eme.
Ah, les francophones.
Yes. Vice president wake ni Jonathan Kazuba. Nasikia njo juma kwa nasema seba Mushi na Bahavu, hapana. Mushi njo president, Mwavu njo vice president.
Vice president.
Na
Yani samani, yani Mwami Sangara anakuwa ngambo ya Minova Makalehe.
Mwami Sangara iko ngambo za Minova.
Ngambo za Minova ya. Yeah. Yani sawa sawa. Ni swali ambayo tutazungumza tena. Sasa tukataka tujue kunaweza kuwa kama mshaka waisikia ndani ya historia ni miongoni mwa kabila gani ambayo ishaka wai saa zingine walitafutaka pigana kurugana na kabila ya Wamushi.
Wepe kwa najua Mushi kwa saizi ni prévoyant. Na mimi nawaza wazee wetu mababu zetu habakwaka bandiali, anajua andiali anchuku na habapendake bachokozane. Na mpaka kwenye unatuona kwenye mimi naikala hapa Uganda atuchokozanake. Si aweza wahi kusikia kwenye Mushi anazozana mwingine. Donc sijue ingine kabila ganisha nani. Au contraire juu hatuwezi zozana na ingine makabila kusudi na shinjo tunaenda fournir zile zingine makabila. Tunatosha mzigo wetu ukichwa, tunabebea kopo, tunabebea chumvi, tunabebea kila kitu yote. Hatuwezi enda zozana nao. Na njoo maana hapa kwa size d'ailleurs na jina ya Bamushi iko mbiblia.
Ndiyo. Mzee. Jina la Mushi kwa Biblia tutaie kwanza kisi inasemewa ndani.
Banasema ni kabila iko tele banaiteul, donc ni kabila ya baraka. Bakwambia, banakwambia ukifika kwenye Mushi haiko unakimbia. Na njo maana fasi yote dunia nzima Mungu aishatubariki. Ukifika fasi yote Mushi iko, fasi yote Mushi iko, hakuna kwenye unaweza kutana Mushi haiko.
Ndiyo. Ndiyo.
Na njo mwa hilo fasi mbiblia iko Sasa tunakuya njo tutaikala, sasa unakia kunywa ka 6.
Ndiyo.
Njo nitakuonesha ile verset biblique kwenye wanaandika juu ya Mushi mu Biblia.
Kabisa. Kabisa, siku ntarudi Mama Sifa Queen, Sifa Maombi, Natasha Official. Kote kwenye muko na nyewe tunataka mtuambie kabila yenu ni gani, tujue kabila yenu wanaowaka, sababu Jabless anasema iko nataka amuoe Natasha Official na Sifa. Kwa hiyo acha tunataka tujue dance ya Bamushi wakati wanaimba nyimbo yao banachezaka namna gani? Je, ni kucheza kwa mikono au wanachezaka na migulu? Sasa hapa tuweza pia kamiziki ori mwana ten ten, tucheze kadogo mwana wa mashamuka wa mashamuka, tumia kanyimbo basi.
Wama
Kwa hiyo watazamaji wapendwa, hiyo
mwana nkwira ayeye ae o mwana nkwira we aye yo mwana nkwira. Naona Mushi anacheza na mikono, anacheza na mafiere na mabega, anacheza na migulu, anacheza na kiuno, njo banaita chishenda.
Yeah. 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 Echishenda ndio jina ile dance.
Chishenda, chishenda njo jina ile dance.
Okay. Sababu Mushi ni mtu ambaye anapenda amani na ndio maana tunacheza sababu ya nini? Ya amani. Uri mwana mwana wa mashamuka. Mwana
Wamashamuka.
Aganze premier kote kwenye huko tunakusalimu sababu ni wewe ndiye ambaye kwamba uliimba nyimbo ya kabila yako. Kwa hiyo Papa Chemani, kabla sijafika kumwisho ningetaka nijue Wamushi kweli wanasomeshaka watoto yao mpaka bapate degree, bafike mu licence kila kitu, ama kabila Bamushi wapendake watu wasome, napenda watu wafanye kazi?
Antuka bamushi banasoma sana. Bamushi banasoma, Mushi anaitikaka akule bugali na kabuchungu. Bora tu mtoto wake asikie alisoma. Sitakudanganya, bamushi banasoma tena sana tena sana. We peke uangalie kwanza ndugu yetu Kamere.
Yeah.
Kamere ni mtu alisoma sana.
Le pacificateur.
Yes. Mwami Ngweshi alisoma sana.
Ndi.
Mwami wetu wa Ijwi alitambuka.
Ntambuka Rubenga.
Rubenga ni basomi.
Yeah.
Bamushi ni basomi sana tena sana. Bazazi yetu banaitikaka anavala hata kiato ya katika katika, me anaitika kusomeshia tabu lake kwa masomo ya mzuri.
Ndi.
Nikiangalia masomo zote za mzuri ziziko presque mu Afrique, College Alfajir banaileta Bukavu. Oma sinjo vile bamushi.
Ndi.
Angalie nani banafanya iye ya bani ni bamushi.
Ndi.
UCB masomo za mzuri zote ziko pale.
Yeah.
Bila kusahau ba Monseigneur Maroi, archevêque ni basomi sana, bali banatusomesha bazazi yetu sana na Mungu awabariki.
Yeah. Mimi namalizia swali yangu ya mwisho sababu tunaangalia mtu gari yangu ilikuwa ndiko nashuka kilima na sasa nimefika chini. Nimetaka nijue kabila ya Bamushi banendaka ku village yabo kwenda tambikia.
Ndio bamushi, lakini sana sana unajua mwami wetu akiona shida inataka kuwa situ njala, anaendaka fanya njo mubande. Na ile siku ya mubande njo bamushi nao banaenda kule. Banafuata mwami, juu mwami njo anapasha fanya vile. Na mwami sana rudia hapa juzi juzi mwami wa wetu wa Walungu alivifanya. Na mpaka sai Walungu sai hakuna njala tena sana. Juu mwami alionyesha kama biazi ishakomala, maharagi na komala,
Yeah. Mvula inaanza nyesha sana.
mvula inaanza nyesha sana. Ne mihanga yokula aka 6, donc ile mgomba ya kutoka 6 inakuwa tena mzuri sana.
Ndiyo.
Ile mozaiki itafuta inani haiko tena. Juu mwami alienda akatambikia.
Yeah.
Na president wetu aliwezeka delege, njo sali na delege nani direkabi wake Mheshimiwa Vital Kamerhe akaenda pale kumubande.
Yeah.
Antuka banaendaka banafanya vile ile shie ni ba mwami njo banatambikia, sio sisi.
Yeah. Sasa kwa hiyo nikataka nijue unaweza kuwa na message fulani ambayo unaweza achia watazamaji wa Mushi benye biko wanakufuata, benye samwa wanapendaka batupe mila yao, banauliza mtu kabila yake anakatala sema kabila yake. Ningetaka umupatie message, uwapatie wote message mulugha ya Kishi, dakika 1.5 yote ni ya kwako.
Asante sana. Unaniruhusu niongee mmashi?
Ndio maana nimesema uongee Mkishi.
Nama sima bwenene bwana journaliste, abandu kwiruba bandu kwiruboshi babashi nshina hanyanya hamu mweshi Emunda rujire murikakaibagira emila yinyu.
Haina shida, haina shida.
Akaba eno munda e Buganda muntu akabwira mpuli mushi ona sime bwenene. Omushi ahagezire aya mushi ahanshi nahanyanya alama bwinja nta problem. Irondo bakubwira mpuli mushi onabwira omuntu bugendere kamtapa ndi mushi bwenene. Obwa kabiri nabukwane mbwira abashi irondo boshi bayishe rujo mu Chinyabuguma. Ahaba nali hoshi hakaba mushuli Soswe, hakaba mushuli Kampala, hakaba mushuli osi mu dunia bakaruka buganana. Chikoki bwenene bwenene nandudamira hano bukere nalisimira abashi boshi kabugana ligumomu omu mwezi ku olwa Mungu luzinda lw'omwezi baishe tubuganane na kuhika nti ya bwanale twarangire nani yani ye saving donc okurabalana rwarangire ogusaving kwa hano rusaranga lusungu lusungu lokurabala ama communauté yiru ya bamushi. Koki kibire balamusa ndamusize abashi boshe bali hano mukimo nkengire niye Charles Shangalume mwana omushi ahanshi nahanyanya.
Enyanya enyanya. E mwana wa mushi mumprevoya. Sasa hiyo Papa Abu, nikataka kama unaweza kuwa na watu wawili wala mmoja wa kusalimia sasa kwa channel yetu ya City Cobra TV, unayo uhuru wa kuwasalimu.
Kwa saa hizi asante sana. Mimi nasalimia president wetu wa Bamushi Pastor Baraka, nasalimia vice president yake Jonathan, nasalimia na president wetu nationale mwenyewe hapa Uganda yuko Kampala. Nasema Mungu ababariki. Na mimi nasalimia Wamushi wote popote wiko duniani. Asante na lakini sitasahau ba mwami yetu.
Ndiyo.
Unajua mimi napenda mwami yetu sana.
Yeah.
Na yeye mimi namsalimia sana.
Yeah.
Asante.
Asante sana. Watazamaji wa City Cobra TV, ilikuwa ni kipindi City Cobra na utamaduni wa kwetu, na siku ya leo Alain Idrissa na Tony Le Pro Jabless Strong Sharif tuliweza kutembelea kabila ya Bamushi, na peke yenu tulikutana na mzee wanamuita Papa Abu. Alikuwa mwenye kutuelezea kunako desturi, mila, kuoa, kinywaji, chakula ya Wamushi na wajirani wa Wamushi. Mulikuwa mwenye kugundua wengi. Watazamaji wapendwa, siku ya kesho tutatembelea kabila ya Wagegere, kabila ya Bahema na kabila zote ambazo zitakuwa wenye kutuhitaji. Mama Sifa Maombi, tunataka tujue kabila yako ili tuwatembelee tujue kabila yenu ni vipi. Sharif City Cobra na Yomba Cesar, tunataka nyinyi tuwatembelee ili tujue kabila yenu inakuwaka namuna gani. Kama kipindi hiki ulikipenda, usisahau kucomment, acha comment yako pale. Kama kuna mambo fulani ambayo mzee Abu aliweza kusahau, acha comment yako hapo chini, andika comment yako pale, ama ututafute uweze kutuambia na sisi tukuje tuzungumze na wewe ili tujue kabila ya Bamushi ni kitu gani ambacho mzee aliweza kusahau na yengine ambayo tumuulize siku ya leo. Hii ni part 1, kutakuwa part 2, tutakuwa kumuuliza na hamtakuwa wenye kusirika na hamtakuwa wenye kukosea kila kitu ambacho mnachokihitaji. Sifa Maombi, Sharif, Amini, Natasha Official, bila kusahau Sifa Natasha na watazamaji wote ulimwenguni mzima ambao mlikuwa mnafuatilia kipindi hiki. Tony Le Pro, Alain Idrissa Le Padre, Jabless Strong, tunasema tena mubaki salama na Mungu awabariki.